Kutokana na kuvamiwa kwa mbunge wa jimbo la Simanjiro Christopher Ole Sendeka na kunusurika kuuawa na watu wasiojulikana, jeshi la polisi mkoani Manyara limeendelea na taratibu za kiuchunguzi juu ya tukio hilo, ambapo tukizungumza na kamanda wa polisi, kaimu kamanda wa polisi wa mkoa wa Manyara, amesema wao kama jeshi la polisi kwa sasa wanaendelea na uchunguzi juu ya tukio hilo, huku akieleza kwamba mbunge huyo pamoja na dereva wake ambao walinusurika katika ajali hiyo bado wanaendelea na uchunguzi juu ya kuelezea tukio hilo na wakiwa salama wa afya, huku akiwataka wananchi kuhakikisha kwamba wanaendelea kufanya shughuli zao kwa usalama na amani na kushirikiana na jeshi la polisi ili kutoa taarifa za matukio na wahalifu ambao wamekuwa wakijitokeza. Hapa kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Manyara anazungumza.
Mnamo tarehe 29 majira ya saa 1:30 tukio la kushambuliwa Mheshimiwa Ole Sendeka lilitokea, lakini kwa vile lile eneo lilikuwa ni porini ambapo hakuna network, na mpaka sasa hivi tunaendelea na uchunguzi, ila mheshimiwa yuko salama, ana hali nzuri, hakuna risasi iliyompata na dereva wake pia ametoka salama. Kwa ni watoe hofu wananchi, mkoa wetu wa Manyara bado uko salama na waendelee na shughuli zao kwa amani kabisa. Serikali yao ipo, kila mtu asiogope, afanye shughuli zake na kuendelea kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi katika kupata taarifa zozote za wahalifu wa aina yoyote ile, ili sheria iweze kufuata mkondo wake. Asante kwa kunisikiliza.
Nao baadhi ya wananchi mkoani hapa wamelaani vikali tukio hilo lililotokea ambalo lilihatarisha usalama wa mbunge huyo wa jimbo la Simanjiro.
Kwa kweli ni jambo la kushangaza kidogo, limetustua. Tumepata taarifa hizi asubuhi ya leo kwamba Mheshimiwa Christopher Ole Sendeka amenusurika baada ya kufyatuliwa risasi na watu wasiojulikana katikati ya kijiji cha Ngabolo na Ndidu katika pori lile la Pilimui. Kwa hiyo mimi kama kiongozi wa wafugaji, huyu ni mfugaji na huwa ni kioo, anatetea maslahi mapana ya wafugaji katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi binafsi nimeumia sana na kitendo hiki na kilani, naiomba serikali iingilie kati kuhakikisha hao watu wasiojulikana wanajulikana, ambao wanataka kukatiza maisha ya viongozi wetu.
Imetuhuzunisha na imetuumiza sana, lakini kwa yote tunamshukuru Mungu sababu waliopanga wao wamefeli, lakini mipango yote ni aliyefelisha ni Mungu. Kwa hiyo tunashukuru, ila tuna imani sana na jeshi la polisi kwamba watafanya uchunguzi na tuna imani tutapata majibu sahihi.
Majina vile.
Kwa majina yangu naitwa Mokia Mirimba.
Kwa sababu akishajulikana basi itakuwa fundisho kwa wengine na hawataweza kufanya vitu ambavyo ni kama hivyo, kwa sababu dhamira yao haikuwa nzuri kwa kweli. Yaani ukifika kwenye eneo la tukio na ukiona gari lilivyochakaa, ni kweli ni kwamba sisi Wakristo tunasema mkono wa Bwana uliingia. Lakini isingekuwa mkono wa Bwana leo tungekuwa kwenye stori zingine. Kwa hiyo sisi kama Wanakiteto tunalaani kitendo hicho kilichofanywa na watu wasiojulikana na tunaiomba serikali itie mkono wake. Mimi sijawahi kuona jambo ambalo serikali wameshindwa kulifanyia kazi. Kwa hiyo na imani serikali sikivu ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, nina imani italifanyia kazi. Tunawashukuru sana serikali. Kiukweli kipekee kama kiongozi katika wilaya ya Kiteto, mimi naishukuru sana serikali kwa sababu haikuchukua muda, serikali imefika kwenye eneo la tukio na imeenda kumsaidia Mheshimiwa Christopher Ole Sendeka na kumleta katika wilaya ya Kiteto, kumleta polisi ya wilaya ya Kiteto, na wamekuwa naye mpaka leo, mpaka sasa hivi tunapoongea bado wako naye.
Ambapo kumetokea tukio la kushambuliwa mbunge wa jimbo la Simanjiro Mheshimiwa Christopher Ole Sendeka, ambayo ni tukio baya sana ambayo sisi kama wananchi wa wilaya ya Kiteto tunalilaani sana sana sana. Binafsi yangu nina imani na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, na imani na jeshi la polisi la Tanzania, na kwamba Litawatafuta hao watu wasiojulikana ambao wametaka kufanya tukio hili baya kabisa, ambayo sio tukio la kawaida katika nchi yetu, na kuwapata na hatimaye watajulikana.
Nikiripoti toka hapa mkoani Manyara, jina langu naitwa Mbwana Juma.